Haya, tuangalie mengine. Mamia ya wahamiaji kutoka Amerika Kusini na mbali na huko wanaomba hifadhi na wana matumaini ya kuruhusiwa kuingia nchini Marekani wakati utawala wa Biden ukiendelea kuvunja sera za uhamiaji za rais wa zamani Donald Trump. Hadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Elizabeth Lee.
Pues tuve que salir acá a buscar protección en este país.
Ilinilazimu kuondoka na kuja kutafuta hifadhi katika nchi hii.
Sababu ya kwanza ni ukosefu wa usalama, ya pili ni umaskini.
Ni sauti za watu ambao wana shida. Ni Maria Molina ambaye hivi sasa yuko LA na mwanamume ambaye anajulikana kwa jina moja tu kama Jeronimo bado anasubiri huko Mexico. Raia wawili wa El Salvador wanaomba hifadhi, wanahofia usalama wa maisha yao huko kwao na wana matumaini ya kupata hifadhi salama nchini Marekani. Safari ya Molina kuja Marekani kupitia usafirishaji watu kwa magendo ilikuwa hakika ya hatari sana.
Tuve que pasar por cosas.
Nimepitia mambo mengi mabaya sana. Ni sehemu hatari sana. Mtoto wangu wa kike na mimi tulikaribia kupoteza maisha.
Mtoto wa kike wa Molina mwenye umri wa miaka 11 alivuka mpaka baada ya kukaa kwenye kituo cha uhamiaji kwa mwaka mmoja. Molina hivi sasa ameungana na mwanawe, wanaishi na dada yake mjini LA wakisubiri kuonana na jaji wa mahakama ya uhamiaji ili kuamua kesi yao. Huko Mexico, Jeronimo amekuwa akisubiri kwa zaidi ya mwaka mmoja, ana matumaini ya kuingia Marekani hivi karibuni. Ni mmoja kati ya watu 25,000 wanaosubiri kwa mujibu wa programu inayojulikana kama Remain in Mexico. Jeronimo hivi sasa amepewa makazi ya muda yanayoendeshwa na shirika la kimataifa la uhamiaji. Tangu Februari 19, kundi la kwanza la watu 25 ambao walikuwa wakisubiri huko Mexico walipimwa COVID-19 na waliingia Marekani. Idadi ya watu ambao wanashughulikiwa kwa mujibu wa programu hii inazidi kuongezeka. Mara alipochukua madaraka, Rais Joe Biden alifuta tangazo la dharura ya kitaifa la Trump kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Hiyo inachochea wahamiaji wengine zikiwemo familia na watoto ambao hawakufuatana na watu wazima kujaribu bahati yao kwenye mpaka.
They need to wait.
Wanahitaji kusubiri. Inachukua muda mrefu kujenga tena mfumo kuanzia chini.
Kujenga tena sera za uhamiaji za rais wa zamani Donald Trump kunapelekea mkanganyiko. Baadhi ya familia za wahamiaji zimeruhusiwa kuingia Marekani, wakati nyingine zinaondolewa kwa sababu ya janga na masharti ya afya ya umma kuhusu kusafiri.
Inaweka maafisa wetu wanaofanya doria mpakani katika hatari.
Mayra Flores anaishi katika jamii ya mpakani na ni mke wa afisa ambaye anafanya doria ya mpakani. Ongezeko la wahamiaji wanaoelekea mpakani linamtia wasiwasi.
I just think it's not the time.
Mbunge mdemokrat Henry Cuellar anaomba utawala wa Biden utoe msaada. Katika mitandao ya kijamii anaandika, nchi yetu hivi sasa haijajitayarisha kukabiliana na ongezeko la wahamiaji katikati ya janga hili.
Si lo hiciera de nuevo.
Nitafanya tena, nimekuja kuokoa maisha ya mtoto wangu na mimi mwenyewe.
Wakati utawala mpya unaendelea kuangalia sera za uhamiaji na kushughulikia mmiminiko wa wahamiaji wa Marekani na waomba hifadhi katika pande zote mbili za mpaka, wanachoweza kufanya ni kusubiri na kuona matokeo ya sera mpya za uhamiaji za Biden. Khadija Riami, VOA, Washington.